Na sasa kwenye meza ya spoti ni kwamba jukwaa tayari limepangwa kwa ajili ya mashindano ya riadha yanayojulikana sana katika bara la Afrika ya Kip Keino Classic mwaka 2025, huku wanariadha wengi kutoka nchi wakitarajiwa kujitokeza katika mbio hizo. Toleo la mwaka huu limekuwa la kwanza mashindano haya kuandaliwa nje ya uwanja wa Nyayo wa Kasarani. Mwandishi wetu wa michezo Boniface Kimanzi amefuatilia kwa ukaribu Kip Keino Classic na ametuandalia taarifa hii.
Makala ya mwaka huu ya mbio za Kip Keino Classic yanaleta pamoja zaidi ya wanariadha 189 ili kushiriki katika mashindano haya.
To be already in the runway, and that anxiety will end. To me, I'm not under any pressure. I know what I'm capable of doing, and this competition is the second of the season, so I'm not rushing myself. The season ends in September, and the main focus for me this year is the World Championships. I already qualified for the World Championships, so there's no any pressure. It's not like last year when I was chasing the qualification for Olympics.
Mwanariadha mwenye kasi zaidi katika bara Afrika, Ferdinand Omanyala, ni baadhi ya wanariadha ambao watajitosa uwanjani kwenye mashindano haya.
And we are getting into September in Tokyo. So the biggest thing for me for the last couple of races, including this one and the next one, is just to get into that rhythm.
Mashindano ya mwaka huu ni ya kipekee kwani kwa mara ya kwanza hayatafanyika katika viwanja vya Nyayo au Kasarani kutokana na ukarabati unaoendelea kwenye nyunga hizo zinazotayarishwa kwa michuano ya dimba la mataifa ya bara la Afrika mwezi Agosti.
I've been chasing a sub 10 for the whole season, and I'm praying that I get this blessing here tomorrow at home.
Javelin is always about the rhythm. If the rhythm is not there, it's very difficult for you to have a good throw. So it's a process. It's a learning process always. So it's step by step.
Mashabiki wanatarajia kufurahishwa na mbio mbalimbali huku Kenya ikitambulika duniani kwa kuwa na wanariadha shupavu zaidi.
So this is not the second time running against Oratile. It is, I think it's gonna be the third time, because the first time we raced against each other in Cameroon, and I took it. So it was the last one we were in Botswana, and she won.
Wanariadha shupavu wakiwemo Julius Yego, Ferdinand Omanyala na Sarah Moraa wanatarajiwa kushiriki katika mbio hizi.
I had a stronger desire to try and qualify for the Olympics in 2016. Didn't qualify, but I qualified for the World Championships in 2017. And I have been seeing him, being able to compete with him throughout my career. And he knows he's a big motivational factor to me.
I'm really hoping that we get a sub 10 tomorrow. So to all my fans, let's come and fill that stadium. Sad it can only host up to 10,000.
Boniface Kimanzi, TV47 Michezo.